Good morning. Yes, obviously very excited to be playing in a match tomorrow in the quarterfinal of the Cup. It's always exciting for staff and players to be competing for trophies. It is a quarterfinal, so hopefully we are one match away from getting to a semi-final, and then hopefully we can make the final. But we have a difficult and challenging opponent tomorrow. We played them not too long ago, and they are a very well-coached team, well-organized. They've got a lot of resilience about them. So we understand that the challenge is going to be a big one. However, we are also showing really good signs of consistently good performances. A lot of players in good form. We're going into the match with good momentum. Preparations are going well. We've just returned from Kigoma. We'll go train this afternoon. Just do final preparations in preparation for tomorrow. But overall, the mood in the camp is good, very positive. Looking forward to the challenge that awaits us tomorrow. So they're not an easy team to play. As I said, they're well coached, well organized, got good individual players in their team, and I'm sure, as much as we want to get to the semi-final, so do they. So they'll have a high desire to put in a big performance. I believe being our home game, being Simba Sports Club, we want to challenge for every trophy that's on offer. And it'll be our responsibility tomorrow to put in a performance, both full of tactical awareness, tactical sort of execution, and also high levels of commitment if we want to get past TRA. I don't expect every game is a little bit of tactical tweaks here and there to change according to the opposition that we play, but I believe as a team we've laid a foundation of the way we want to play. We've created an identity, the way we want the team to play. So we've laid that foundation, and that's the basis of the way we want to play. And then as the opponent comes from match to match, we just obviously analyze them, and if there's areas that we need to change tactically to make the game advantageous for us, we will do so. So not too many tactical changes, just continue growing, developing what we are currently doing.
Talk to Simba fans.
Yes, to all the Simba fans, once again, they're the heartbeat of the club. Their support is amazing. In my opinion, it's the best on the continent. We just continue to promise them that we will continue to fight for the badge of Simba Sports Club. We will continue to give 100% on the field of play, and we just want them to get behind the team, support the team, be the sort of 12th man, encourage the players. They give us a lot of energy when they get behind the team. So we're looking forward to rewarding them tomorrow with a big, big performance. A knockout is a different game. There's no opportunity for second chances. So, after the 90 minutes, if it has to go to penalties, there has to be a winner tomorrow. So knockout matches are important that the focus is high and that we put in a really good performance and make sure that we try and win the game in 90 minutes. But knockout football is not easy. There's a winner on the day, and it's about fighting and challenging to win a trophy. So I'm sure it's going to be very competitive, very exciting match tomorrow, with both teams wanting to qualify for the semi-final.
Asalamu alaikum. Nadhani kesho itakuwa ni mchezo wetu na TRA. Si kama wachezaji leo ndo tumefika Dar es Salaam salama. Kwa hiyo nadhani leo ndo itakuwa maandalizi yetu ya mwisho ili kuwakabili TRA kesho. Si kama wachezaji, morali yetu kila siku ni ushindi. Si tuko hapa kuipambania Simba ili tupate ushindi kesho. Nadhani furaha yetu ni ushindi. Nadhani haya ni mashindano ya mtoano. Kwa hiyo mashindano ya mtoano hayana raundi nyingine ya pili. Ni mechi moja, ukifungwa unatoka. Kwa hiyo si kama Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kukabili TRA. Nadhani ni timu nzuri na timu ambayo ina discipline. Kwa hiyo sisi tuna technical nzuri ya makocha, kwa hiyo wataangalia ni kitu gani tunafanya ili tuweze kuwin katika mchezo wa kesho.
Maswali?
Mnakutana na TRA ambao mchezo uliopita mlitoka sare. Pengine nyinyi kama wachezaji mnajiandaa nini kuhakikisha kwamba mnapata matokeo na mnawapa furaha mashabiki wenu wa Simba?
Nadhani TRA ni timu nzuri, timu ambayo ina discipline nimesema. Kwa hiyo si kama Simba Mchezo uliopita umepita na matokeo tuliyaona, kwa hiyo huu ni mchezo mwingine na ni knockout. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupambana kwa ajili ya knockout ili tuendelee katika hatua nyingine ya mbele.
Swali lingine? Swali lingine?
Tahadhari ipi mnaichukua? Tahadhari gani mnachukua nyinyi kama wachezaji, ukiachilia mbali mbinu za mwalimu?
Nadhani si ni kupambana uwanjani, tunapewa maelekezo na walimu, maelekezo ni kuwatekeleza uwanjani. Tahadhari ni hiyo, ni kupambana na kutekeleza maelekezo ya walimu.
Kwenu wachezaji, mashindano kama haya ya CRDB Bank Federation Cup yanawapa faida gani?
Almost ni mashindano mazuri kiachana na ligi kwa sababu ligi ina mechi nyingi na hii ni na mechi za knockout, kwa sababu mashindano yakiwa mengi kama hivi ni fursa kwa wachezaji wengi tofauti tofauti kupata nafasi, na kama huwezi kupata nafasi kwenye ligi unaweza kupata nafasi kwenye mashindano kama ya CRDB. Kwa hiyo ni mashindano mazuri na anatoa fursa kwa wachezaji ambao wengine wanapata nafasi ambao wapate wanapata kucheza katika mashindano haya.